Bana, mambo vipi? Bana, leo tupo katika chuo cha Mwalimu Nyerere hapa ambapo kipo pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi. Bana, leo hapa kuna tukio zima la mahafali ama graduation ambayo wanakwenda kuvikwa mataji wale ambao ni wahitimu katika level mbalimbali za masomo. Sasa tunaenda kupiga story nao wanafunzi wa Mwalimu Nyerere tujue ni nini ambacho wamepitia katika harakati za masomo na vitu kama hivyo hapo. Utafute sisi hapa. Dada, mambo. Mbona unakimbia sasa? Mambo mama?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Agata.
Agata. Leo umemaliza level gani hapa?
Degree ya Education of History and Kiswahili.
Okay, ni kitu gani ambacho kilikuwa ngumu sana wakati upo chuo, yani kwako kimekupa wakati mgumu?
Maisha, hela, yani ukosefu wa hela.
Kwa nini unadhani?
Kwa nini? Kwa sababu hali ngumu ya maisha ya nyumbani.
Ina maana ulikuwa unasoma tu kujishughulisha na kitu chochote zaidi ya masomo, si ndio?
Be?
Ina maana ulikuwa unajishughulisha na elimu tu, yani hujishughulishi na chochote zaidi ya kusoma.
Tulikuwa tunajishughulisha, lakini ndio hivyo nakuta sometime ndio hivyo maisha yanakuwa magumu.
Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kuuza karanga, ubuyu, hivyo.
Kwa mjasiriamali. Okay, kuna tofauti gani kati ya mtu msomi na aliyeelimika?
Msomi na aliyeelimika.
Ndio.
Msomi ni yule amesoma tu bila kufanyaje hajaelewa, lakini yani amesoma bila kuchukua ujuzi wote. Lakini aliyeelimika lazima aitumie elimu yake katika kutumia mambo fulani fulani kwenye jamii.
Okay, una kipaji chochote? Unaamini nini kwenye kipaji kwa mwanafunzi?
Be?
Unaamini kitu gani kwenye kipaji kwa mwanafunzi ambaye yupo chuo?
Ambaye naamini kipaji kinaweza kikamkuza kikamtoa na katika maisha yake, ila akikitumia vizuri na akapata watu wa kumsupport.
Okay, sasa hivi soko la ajira katika nchi ya Tanzania limekuwa kidogo lina ugumu kidogo. Umejiandaje kupambana na hii hali?
Mimi nimeshajiandaa hata tangia nilipomaliza mtihani nimeshajiandaa kabisa kupambana na hii hali. Naendelea na ujasiriamali huku naendelea kufanya kazi nyingine nyingine kama kulima, kufanya biashara ndogo ndogo.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Asante dada.
Asante.
Okay, hayo ni machache kutoka kwa mwanadada Agata kutokea chuo cha Mwalimu Nyerere. Tunatafuta wengine mmoja mmoja hapa tupige nao story.